Watu wenye damu kundi AB huwa wana haiba mchanganyiko. Hawa watu huwa na haiba tofauti kuanzia kuwa waoga na wenye aibu, na wengine huwa ni wapenda mitoko na wacheshi. Wanafanya mambo kwa kuongozwa na mawazo, na wengine huwa hawawazi kabisa kile wanachotaka kukifanya. Na hii inawafanya watu wa kundi hili kuwa watu wa kushangaza sana mara unapokuwa nao. Na kulingana na utafiti ambao umefanywa na wataalamu wa mambo, imegundulika kwamba watu wenye damu kundi AB huwa ni wachache ukilinganisha na watu wa makundi mengine ya damu. Najua mpaka sasa utakuwa na shauku sana ya kutaka kujua sifa na tabia za watu wenye damu kundi AB. Inawezekana una mtu wako wa karibu sana ndiye mwenye kundi hili la damu, au rafiki yako, ndugu yako, baba yako, mama yako, au hata wewe mwenyewe. Basi naomba nikusihi baki hapo hapo, usiende popote, kwani IPM tunakufungulia yale usiyoyajua. Karibuni sana. Basi bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukatazame sifa na tabia za watu wenye damu kundi AB. Watu hawa bwana, huwa ni rahisi sana kuwa na urafiki nao. Huwa wanachukuliana na mazingira haraka na kwa urahisi. Huwa ni watu wenye kufurahisha unapokuwa nao, ingawa ni watu wasiotabirika. Huwa wana mawazo, wana akili sana na hupenda kuweka mambo yao kwa vitendo, na pia huongozwa na misimamo ya kifikra. Watu wenye damu kundi AB huwa ni wagumu katika kufanya maamuzi. Huwa wanasahau sana, ni wenye hisia za kuyumba. Yaani unaweza kumuona sasa hivi ana furaha, mara baadaye kakasirika. Na pia watu hawa huwa sio waaminifu, ni wapinzani na huwa ni wabishi sana na ni wakosoaji wakubwa mno. Ni watu wa binafsi. Katika maisha ya kijamii, watu wenye damu kundi AB huwa wanaweza kuwa marafiki wazuri na wenye kufurahisha mno. Maongezi yao huwa ni yenye kuhamasisha na yenye akili na kufikiria kwa hali ya juu. Kwa kutokuwa wenye kutabirika, yaani hiyo tabia yao ya kutokutabirika, wengine huhofia kuumizwa kihisia au kukatishwa tamaa na kuumizwa mioyo na watu hawa. Na hii huwa ni pale wanapokuwa sio waaminifu. Watu wenye damu kundi AB wanapokuwa kazini wanaweza kuwafurahisha na kuwapa burudani mnapofanya kazi nao, lakini huwa sio watu wa kuwategemea sana. Wanaweza kukuangusha kirahisi. Yaani usiwategemee sana ukawapa mia mia mnapokuwa kazini. Inatakiwa uwe makini nao sana. Tukija katika upande wa mahusiano ya kimapenzi, unapotaka kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na mtu mwenye damu kundi AB, kunaweza kuwa kwenye kufurahisha. Unaweza usiwe na nyakati nyingi za upweke. Hawa watu huwa wanafurahisha mno. Pamoja na haya, fahamu kwamba watu hawa wanaweza kuwa wabishi na wakosoaji, na mara nyingine maneno yao huwa yanaumiza. Kwa hiyo mpenzi wa mtu au watu wa hivi lazima aelewe jinsi hisia zao zilivyo na zinavyobadilika mara kwa mara. Yaani ni muhimu sana umuelewe mtu mwenye damu kundi AB. Na pale inapobidi, basi inabidi uwe tayari kuwapa nafasi wanayostahili ili usijiumize sana. Yaani inabidi ukubaliane nao. Pale anaposema neno ambalo wewe linakuumiza, basi inabidi ukubaliane naye ili usije kujiumiza zaidi. Kwa sababu hawa watu kubadilika badilika ni asili yao. Anaweza kukuudhi sasa hivi lakini baadaye akakufurahisha sana. Kwa hiyo inakupasa ujue namna ya kukopi nao. Na baadhi ya ukweli wa kiutafiti kuhusiana na watu wa kundi hili ni kwamba watu hawa huwa ni wazuri kwenye mambo yahusuyo fedha. Mara nyingi wanajihusisha na wanapendelea shughuli za kisanaa au mambo yenye sanaa, yani arts. Ni watu wanaoaminika kuwa wabinafsi zaidi na hata katika uchangiaji wa damu. Watu hawa wanaweza kupewa damu na mtu mwingine yoyote, ila wao hawawezi kumpa damu mtu yoyote isipokuwa mwenzake wa AB. Kwa hiyo unaweza kuona hapo ni kwa namna gani walivyo wabinafsi hata kiasili. Kama walivyo watu wa kundi A na kundi B. Watu wa kundi damu AB Pendelea vyakula vya mboga mboga, yani vegetables, na pia vyakula vitokanavyo na wanyama. Na kwa upande wa magonjwa, magonjwa yanayowapata watu wa damu kundi AB mara nyingi huwa ni yale yanayowapata kundi A. Kwa hiyo kama ulisikiliza ile video niliyoelezea kuhusiana na watu wenye damu kundi A, basi utaweza kurelate magonjwa ambayo wanaugua watu wenye damu kundi A ndio hayo hayo ambayo huwa yanawapata watu wenye damu kundi AB. Unapokutana na mtu mwenye damu kundi AB, mara nyingi huwa hawaeleweki eleweki. Ni vigumu sana kumtambua tabia yake halisi, kwani wao huwa wana nature ya kubadilika badilika. Sasa hivi anaweza kukuoneshea sura ya upole, lakini baadaye akakuonyeshea sura ya uchangamfu, na baadaye akakuonyesha sura ya utukutu. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuweza kuwatambua kwamba watu hawa ni watu wa namna gani. Na pia watu hawa huwa wana strong immune system, yaani wana kinga kali sana kama ambavyo ilivyo katika watu wenye damu kundi O. Na pia watu hawa huwa ni wachache sana duniani ukilinganisha na makundi mengine. Pia watu wenye damu kundi AB huwa wana sifa ya kutokujali, yaani they don't care. Unaweza ukamwambia kitu na asikipe uzito wowote. Hiyo ni asili yao.